Kwa majina na Isaac Juma. Yeah, Kenya number one fan na FC Leopards fan number one.
Ladies and gentlemen.
May I have attention, attention, please?
Okay, kama da call me touch favor ini na niko Kakamega, niko Mumias. Na leo nimekuja kuletea story kuhusiana na kifo cha Isaac Juma, mmoja wa washereheshaji nchini wakubwa sana. Alikuweza kujichora kara zake, alikuwa anaweza kujitengeneza, anakaa flag ya Kenya, anakaa proud kuwa Mkenya, lakini akiwa na mbwembwe tofauti akiwa uwanjani, ulikuwa ukivutiwa na miondoko yake ya dansi akiwa akikata pale. Lakini Isaac aliweza kuaga dunia, ilikuwa Alhamisi. Lakini vile vile taratibu za mazishi zinaendelea, pia mwili unafanya postmortem. Lakini nini kilifanya Isaac aweze kuaga dunia? Nimekuletea hapa leo, au sio? Utapata nafasi ya kutambua masuala mengi zaidi, na nyuma yangu ni sehemu ambayo alikuwa anaishi Isaac, na amebahatika kuwa na watoto, si mmoja, watoto wengi tu, lakini vile vile pia amebahatika kuwa na wake wawili. Tunakwenda kuzungumza na ndugu jamaa na marafiki kujua kile ambacho kilifanyika kuhusiana na kifo hicho. Inasikitisha, lakini ungana na mimi Wanita Tony James Tambala. Hii ni Mseto East Africa. Niko Mumias kama nilivyokujuza hapo mwanzo, hapo awali kwamba na hapa ndipo kwenye boma ambapo Isaac alikuwa anaishi, na hii niliyopo nayo mbele ni familia yake, itajitambulisha kama wanavyojitambua wao kwenye familia. Habari yako mama?
Mzuri.
Kwa majina tu nani?
Farida Ong'ayo Juma,
Farida. Ni nani wa Isaac?
bibi yake.
Okay. Na dada yangu hapa?
Naitwa Caroline Auma Juma, mtoto wake second born wa bibi mkubwa
Okay, pia huyu ni mjukuu wa Isaac wa Juma eh?
wa Juma.
Anaitwa nani?
Anaitwa Victoria Nabutu.
Nabutu. Naona anapata lishe, itakuwa ni ngumu kuzungumza na yeye. Okay, anyway. So tumekuja kuzungumzia about kifo cha Isaac. Nianze na mama. Kwa kifupi tu, nini ambacho nakitambua wewe kuhusiana na taarifa hizi, vile kulitokea na masuala mengi zaidi?
Kuhusu kifo cha Isaac ni shamba.
Mambo ni shamba. Okay, ilikuwaje kifupi tu kwamba unajua watu wengi wana taarifa za juu juu kwamba Isaac walikatwa mapanga, alifanya nini na vitu vingi zaidi. Kwanza ningependa kujua wewe uliolewa mwaka gani kwenye bomu?
Nilioleka mwaka wa 2000.
Na una watoto wangapi?
Niko na watoto watano.
Watano. Wote ni wa Isaac.
Wote ni wa Isaac, vijana wanne, msichana mmoja.
Na Isaac alibahatika kuwa na watoto wangapi kwa jumla?
13.
Ana watoto 13. Na wote wako hapa? Wote wako hapa?
Kuna wenye bado wako Mombasa lakini watafika, karibu wanafika.
Okay. Na bibi na mke mwingine, mke mwenzako yuko wapi?
Mke mwenzangu mkubwa ako njiani anakuja.
Kutoka Mombasani.
Amekufa nikiwa na yeye.
Wakati akifanya shughuli zote za michezo, kusherehesha watu kwenye mpira, Isaac alikuwa ni mtu aina gani?
Kwa mtu wa furaha, mtu wa upendo, mtu wa umoja. Penye amekaa ni furaha tu kwa watoto, kwa vijana, kwa wazee, kwa mama. Kwa napenda furaha kila wakati na kucheza cheza hiyo michezo zake, kujisifu yeye vile yeye national, hivyo hivyo tu.
Na ushaona matunda ya kile ambacho anakifanya Isaac, kwa sababu amekuwa ni mtu maarufu na ametumika sehemu nyingi. Ushaona kuona matunda yote?
Hapana, sijaiona. Mimi nalimianga tu watu ndio nikule, Isaac naye pia yako tu.
Isaac alikuwa anapata faida yote kwenye michezo yake akifanya?
Hapana. Akienda anaenda tu. Anasema anaenda kama ni timu FC anaenda kuchezea FC, akirudi kuna kitu anakuja nayo, pengine itakuwa tu 2000, 1000. Nakwambia nimepata huko. Maisha ya Isaac ilikuwa chini sana.
Na mliwezaje kusurvive na watoto watano na jumla watoto 13 aliwezaje kumudu familia? Na ukisema kwamba mpira ulikuwa umsaidie, maana sasa unaongea kama ile michezo yake ilikuwa imsaidie.
Kwa sababu niseme mchezo wake kwa inamsaidia, akitoka huko sikuwa naona kitu yenye alikuwa anabeba. Hata watoto wake hawajasoma. Mimi mwenye nasema hivi huwa nalima. Mtu aniita kibarua niende nilime. Akinipatia hata 200, 100, tunaenda tunatafuta gorogoro tunakula. Na yeye akiwa hapa anashika jembe anaenda kwa shamba kulima. Ndiyo maisha. Mimi nikipata, yeye akipata hivyo hivyo tu. Juu siwezi sema ati hizi mpira zenye anaenda huwa anakuja hata na Pesa hata kama 50,000 60,000 hivi kwenda mbele, hapana, mimi sijaiona. Mimi naona tu 3,000, 5,000, 2,000 ndio huwa anakuja nazo hapa. Anasema watu wanaonanga nikienda huko nikichezea FC hivi hivi hivyo, nikirudi wanafikiri mimi niko na pesa. Mimi napenda tu Kenya yangu na watu wangu na marafiki zangu, na hii kitu iko kwa damu yangu. Nikikaa lazima huwa nafanya nini? Huwa nafurahia nikiwa kwa watu.
First born wake ako na miaka mingapi?
27.
27 years. Na wewe kuna miaka mingapi?
Mimi niko na 25.
25. Okay, nitakuja kwako. Yes, wewe ni bibi yake. Mmeishi pamoja, mmekaa miaka mingi. Chanzo cha matatizo ya kumpata Isaac mpaka kumpelekea mauti, wewe unafikiri chanzo ni nini?
Shamba. Shamba nilifanya akakiwa akakatakatwa hivyo. Alikuwa analia kila siku, kila wakati akitembea, akienda wapi alikuwa analia shamba akisema maisha yake iko hatarini juu ya shamba. Ni shamba ni madada zake huwa wanafurukana na yeye juu ya shamba. Na huwa anasema madada zangu wanataka shamba yangu na mimi sitawapea. Shamba nimeshawapea, nimeshauza. Walitaka shamba nikawapea eka 6. Na mwenye aliuzia baada yako kapa sahi. Kama anataka shamba wanipeleke kotini, jaji aenda amue. Hakiwezi wapea shamba. Shamba sio ng'ombe, shamba sio nyama yenye utaenda mtu akukatie kwa butchery. Alikuwa na
Na kupitia ugomvi wote, huu ugomvi umekuwa kwa muda gani?
ugomvi muda mrefu sana. Ni miaka. Lakini yeye alikuwa ni miaka mingi, lakini yeye alikuwa amegwama, mkitaka shamba twendeni kotini. Shamba nimeshampea eka 6. Mwenye alinunua ako kapa sahi, mwenye nilimpea mkamuuzia baada yako. Alikuwa amesimamia. Kwa hiyo watoto wangu wawezi ishi kwa hewa. Shamba nimeshampea eka 6 mko nazo.
Wewe na mahusiano yako na ndugu ya Isaac yako aje?
Si mazuri.
Kwa nini?
Vile alianza kukorofana hivi, sasa vile alikuwa anataka nia ya shamba, sasa pia mimi walikuwa nataka niambie Isaac apeana shamba. Na mimi naye ni mwanamke, siwezi ingilia kwa mambo ya shamba.
Okay. Tunaongelea issue ya Isaac. Na hivyo ndio hali halisi. Mke wake naongea naye, Isaac ni Mkenya mwenzetu na amekuwa ni Mkenya ambaye mwenye juhudi sana. Anajitolea mpaka kutengeneza flag kwenye mwili wake, lakini mke wake anathibitisha kwamba hali yao kiuchumi hawajaifanikiwa. Sasa na masuala. Kifupi, mchango wa serikali uko vipi kwenu?
Sisi bado tujaonako mchango wote kutoka kwa serikali. Tunasikia tu kwa redio, lakini sisi kama familia bado hatujaona mchango wowote. Tuko tu hata tu cha kushika bado tuna.
Na sasa mmepanga aje kama familia kuhakikisha kwamba Isaac anapewa heshima yake?
Serikali ndio bado tujui, tumeachia kwa sababu sasa sisi tujiwezi, tuna mbele, tuna nyuma, tuna chochote. Hata tu kukula venye wageni wanaingia saa hii pia ni shida. Sababu babangu hajaacha kitu yenye naweza sema ati tumeanzia sijui nini, kwa sababu hata kitu yenye alikuwa ametegemea yenye tungesema tungetoa tuanzie, walikuja wakachukua. Kama ni ng'ombe ziliibwa zote, wakamwacha hivyo bure.
Ng'ombe zilibwa lini?
Ng'ombe ziliibwa, ndio mpango ya kwanza kumuua ikaanza. Ng'ombe zilienda zote, tukawachwa tu hivyo bure, tuna hata kitu yenye tunaweza jishikilia nayo.
Wewe kama dada uko na wadogo wangapi?
Mimi niko na wadogo wa nyuma wako wanne. Wako wadogo sita, sio nne, samahani.
Kwa wapenzi wa soka ambao tunatazama soka nchini, Isaac amekuwa ni mmoja wa watu ambao amekuwa akisherehesha katika sherehe mbalimbali. Nadhani itakuwa ni vema kama tutatembea Kakamega, sehemu ambayo huku Mumias. Mimi nimekuja Mumias, nimetoka Nairobi, nimekuja kushuhudia kwa macho yangu kwamba Isaac anaishi wapi, huyu ni mke wake, mtoto wake. So wadau wa soka ambao tunapenda soka, tujisaidie tuweze kuonesha kwamba moyo wa kuweza kumsaidia, kumuonesha heshima Isaac. Umesema mko 10
13.
na hao wengine hapa mnaishi wangapi?
Hapa tunaishi sita, mimi nikiwemo ndani.
Mkubwa kabisa yuko wapi?
Mkubwa kabisa yuko Mombasa.
Oh, so ambaye anakuja na mamake. Okay.
Huyo ndio dada yangu mkubwa mwenye anakuja na mama yangu.
Asante sana. Taratibu za kuweza kumuenzi au kumpatia mapumziko Isaac mmezipanga vipi?
Bado.
Bado kabisa. Mpango kwa kama familia mmepanga, na je, mmeweza kushikana na familia nyingine au mnapanga vitu peke yenu? Kwa sababu nilivyofika hapa sijakuta watu wengi, sijakuta ndugu huku na huku, shida iko wapi?
Sasa kama ni hao mandugu tayari wote walimkana. Babangu yuko tu peke yake. Babangu ndio kiini cha kifo. Babangu sisi tuko tu, yani unaona tu venye umekuja tuko tu sisi tu. Hata mtu mwenye anakuja hata kuni, yani vitu za umoja hakuna. Sisi tuko tu hapa hivi. Hata kulala tu venye unaweza enda kusaidia mwenzako, tunalalanga tu sisi na watoto wetu. Na huyu mama yangu, huyu ni dada ya mama yangu. Na huyu dada ya mama yangu mwingine.
So hakuna.
Hata tu ndugu wa baba yangu mwenye tunategemea sasa ndiye amebaki.
So nini kinaendelea saa hizi? Of course nini, nataka kujua nini ambacho kinaendelea kwenye mipango ya mazishi na kule na kule.
Tuko tu kwa gizani.
Kuna jana walikuwa na kamati wakakaa sasa bado sisi hatukukua. Lakini sasa vitu zao wanafanya vitu za kujificha ficha. Sijui hata venye, yani wanataka kutuweka sisi kwa giza venye wamemaliza baba yetu, wanataka kutuacha hivyo bure. Ndio sasa waone venye wanapata hii shamba yenyewe hii.
Okay, niko Mumias. Nimetembea usiku mzima kuja kuhakikisha kwamba nakuja kuona nini kinachoendelea kwa Isaac. Isaac is my friend. Nakumbuka tulikuwa naye Nakuru pale Afra Stadium. Nilifurahishwa sana kitu ambacho alikuwa anafanya Isaac. Na ndio maana nilisafiri kuja hapa kwa sababu nilikuwa namwamini sana katika watu ambao wanaweza tumbuiza na kusherehesha masuala mengi zaidi. Sasa mama, kabla sijaongea na baadhi ya majirani nini, ndugu jamaa na marafiki, neno lako kwa wale ambao wanakutazama sasa kupitia Mseto East Africa, unapenda kuambia nini?
Mimi ambao wananitazama katika TV, mimi nawaambia tu wanisaidie. Wanisaidie hata mahali penye nimeishi hapa, mahali penye nimekaa hapa saa hii, nikishazika Isaac, sidhani kama nitazidi kuishi hapa. Nitafukuzwa, nitakatakatwa. Maisha yangu iko hatarini. Sasa mimi nasema tu serikali inisaidie. Sina hata chochote, nimebaki peke yangu. Isaac ndiye alikuwa mzee wangu na amekatwa ameenda. Sasa mimi tu mke, sijui nitaishi aje na watoto.
Dada, asante sana. Pale dadangu, neno lako tu kwa ambao wanakutazama kupitia Mseto East Africa.
Mimi najua wengi wananitazama na pia mimi napenda kipindi ya Mseto na William T. Huwa naitazama. Ningetaka tu serikali, kwa sababu babangu mimi nilikuwa nakuja hapa ananiambia walinikataa, lakini mimi najua Kenya yangu itanizika na mtahangaika. Waliniona mimi sina kitu na unajua na babangu ni mtu mwenye alikuwa anapenda tu kucheza, yani kujifurahisha tu. Akasema Kenya itanizika tena mtasumbukana, hata wasipowasaidia, hata wasipokaa, lakini Kenya yenyewe itajua venye mimi nitakuwa, venye mimi nitazikwa, venye nyinyi mtaishi, venye watoto wangu wenye wamebaki watasoma, kwa sababu kuna wengine wenye wako vijana wenye wako secondary, kuna wenye bado wako primary. Kuna mwenye pia anataka kujoin.
Na hawa mpaka sasa uchunguzi unaendelea kuhusiana na watu ambao wamefanya tukio kama hilo?
Uchunguzi walikuja wakachunguza, polisi wakakuja CID wakashika suspect mmoja.
Polisi.
Lakini sasa hata wenye walikuwa wenyewe masuspect wenyewe wanatembea tu, hata wakushikwa, alishika tu mmoja sasa kutufunika sisi macho. Tumejua tu hata tukimaliza wanaenda kumtoa na tunabaki tu hivyo. Sababu sisi tuna pesa, tutaanza kupingana nao, hatuna.
Okay.
Sisi ni wanyonge, hatuna kitu.
Okay, mama, watu wangapi ambao wamebakiza ambao sasa wanasoma?
Wangu ni watu wote tu watano. Mmoja ako form 3, mwingine ako form 1, mwingine anaenda kufanya class 8 this year.
Okay, bado niko nakuletea continuous story ya msiba wa Isaac Juma. Wanamtambua kama Juma. Na niko na baadhi watajitambulisha. Habari yako?
Mzuri sana.
Kwa upande wa Juma, wewe ni kama nani yake?
Ni bwanangu shemeji.
Shemeji yako. Okay. Na pale
Mi naitwa Mary Auma Mtachi, yeye ni shemeji yangu. Dada, mimi ni dada ya bibi yake mkubwa, ndiye ananifuata.
oh, okay, yule first bibi yake wa kwanza. Okay, ni vizuri sana. Mam, kwa kifupi tu, taarifa hii zinazoenea, kifo cha Juma, maswala mengi, maisha ya Juma kwa ujumla, wewe umeyapokea vipi?
Juma shemeji yangu, maisha yake vile tulikuwa tunaishi na yeye hapa, maisha yake hakuwa anaishi maisha mazuri kwa sababu familia yake hawakuwa wanaongea na yeye vizuri, hawakuwa wanamtembelea, walikuwa tuna visirani visirani na yeye. Hata shamba walikuwa wakilima, wanang'ang'ana shamba na madada zake, mwingine akilima, mwingine anakuja kupanda. Juma alikuwa mtu wa furaha, mwenye anapenda watu, akikuona saa ile anacheza, anakufurahia, akitoka anarukaruka juu akikuita shemeji shemeji, na anacheza tu hizo michezo zake akijipangapanga. Na alikuwa mkulima na alikuwa analimia watoto wake wangalau wapate kitu cha kukula, hakuna mwenye alikuwa anamsaidia.
Umaarufu wa Juma na maisha yake kwa upande wa financial yalikuwa yanaendana kweli?
Na hawakuwa anaishi vizuri na watu wenye wako hapa hivi, hawakuwa wanaishi na yeye vizuri.
Okay, kwa kifupi tu, taarifa za kifo cha Juma ulizipokea vipi?
Nilipokea kwa huzuni, kwa maana ilipata kama mwenyewe amekuja kwangu akaniambia, shemeji, hata nikiishi hivi, dada yako alitoka hapa juu alikuwa ananilazimisha nitoke kwa shamba yenye madada zangu anapigania wataniua. Sasa ndiye akakasirika, akawacha boma, akaenda kuishi na watoto Mombasa. Sasa akaniambia yeye maisha yake iko kwa hatari, anaweza uliwa saa yoyote na madada zake.
So, ni ugomvi wa kifamilia na ulianza muda mrefu.
Ni kama huko nyuma vile ilianza, akapatia hao madada zake hiyo eka 6 wakauza, ikapoa kidogo. Sasa hii yenye imekuwa serious ni kama imechukua miaka 2 hivi. Yenye imekuwa hii serious, hao watoto wa madada zake wanakuja na watu wananunua shamba, walitengeneza fake title deed, wakakuja nayo ati yeye alishakufa. Sasa hao watu walikuwa wanakuja kununua shamba, yeye hajui. Yeye akitoka hizo mchezo zake akikuja anapata wamepanda makonge, anauliza hizi ni nani ameweka. Sasa akienda kwa serikali anaambiwa sisi tuliambiwa wewe ulishakufa. Sasa vile alianza kufuatilia hii mambo, ndiye akakuwa anatishiwa maisha kila mara.
Okay. We, anyway. Sasa mpango uko vipi hapa saizi?
Mipango ya familia walianza kukaa juzi, jana walikaa kamati, na hiyo kamati ndio walikaa na hawakuhusisha familia ya Mr. Juma. Sasa hata wanawake sisi wa hapa hatukukuwa hapo, wenye walikuwa hapo ni wanaume na wenye walikuwa wametoka nje.
Sasa hamjui chochote mpaka sasa.
Hatujui chochote.
So hakuna kitu mnaelewa, yaani nyinyi mko tu hapa sasa.
Hata ndugu wa tumbo moja hatumuoni, anakuja saa hiyo ya meeting na anaenda.
Sasa mpango wa kuzika hamna kitu mnajua.
Hatuoni, ni kama tunajua.
Na mnaishiji sasa hii familia? Nyinyi mnaweza survive aje? Hamna communication.
Ndio sasa tulikuwa tunataka kama tungepata mtu mwenye anaweza kuja atusimamie kama serikali kutoka huko juu, ndio tujue mipangilio vile inaendelea tunaweza fanya.
East Africa. Neno la mwisho ambao wanakutazama kwa sasa, mngependa Wakenya wafanye nini kwenye familia ya Juma?
Mimi ningependa serikali iwasaidie kwa sababu watoto wenye Juma wamewacha nyuma bado ni wachanga, bado wanataka mahitaji mingi. Sasa serikali iangalie vile wanaweza saidia hao watoto na wao wamama vile wanaweza ishi.
Neno langu la mwisho, naweza omba wahisani waingilie kati, alafu serikali ione kama hata inaweza uza hii shamba, itafutie hawa mabibi za Juma mahali wanaweza ishi wakiwa na utulivu, wakijua wako safe. Juu hapa hawaoni kama wanaweza kuwa na ulinzi wa kutosha, maisha yao wanaogopa kila mara. Hiyo ndio naweza sema.
Asante sana Anthony James Tambala. Bye bye.
Radio Citizen, radio ya wananchi hiyo. Hiyo ndio radio kila mtu bibi yako ameteka, kila mtu mahali popote ameteka Radio Citizen. Na Radio Citizen na ndio radio yenye hata Ubachi Machoka akiniambia, unajua Ubachi, mimi na Ubachi, yeye ni mtu wa Manio na yeye ni mtu wa Manio. Na Jerida naye, alafu wachana ni Jeda, wachana Gituro. Gituro ni mtu wa Gor Mahia. Alafu nikamwambia Radio Citizen ndio inaendaga mashinani, mashinani kwenyewe, kwenyewe, kwenyewe. Hakuna bugudha.